Right now in the studio, ladies and gentlemen, amejaajaa mwanahabari mahiri mwenye tajriba yake.
Boys and girls kwenye mjengo.
Ushawahi muona kwenye televisheni kwa miaka mingi tu.
Ushamsikia kwenye redio kwa muda pia.
Oh yes, na tuko naye kwenye studio zetu Eric Latiff, karibu sana kwenye studio.
Asante, ati tajriba.
Yes.
Hiyo nisema niko mimi tajiri.
Tajriba sasa ni experience.
Tajiri baba.
Inaitwa tajiri baba.
Mwenye experience yake.
How are you doing?
Fiti sana.
Unajihisi vipi sasa? Wewe sio wewe unahoji mtu, wewe ndio unahojiwa.
Nahojua?
Eh.
Eh, maze. Sijazoea.
Ushapanic.
Sijazoea.
Eh.
Ai, eh.
Mara mwisho umefanyiwa interview ilikuwa lini? Sasa wewe unahojiwa.
Sijawahi fanyiwa interview bana. Eh, bana.
Haujahojiwa?
Hii ndio kazi yangu mimi.
Ngoja, ushawahi fanyiwa interview lakini wakawa wanakuhoji?
Akawa ananihoji mimi kwenye redio.
Eh. Eh.
Never ever.
No way. Is this like your first radio interview?
Never. Yes.
Yay!
Never ever.
Sisi ndo tumequalify kukuhoji wewe.
Kama nimekuonea is as a co-host, something like that. Lakini ati as an interviewee, hapana.
Muda gani sasa kwenye
Sasa sijui how does it happen? Unaniulizaje? Tell us about yourself.
Sasa si utulie tukuulize.
Where do you see yourself in 5 years?
sasa mimi sasa tulie tukupange.
Ngojea tukuulize bwana.
Tukupange sasa. Muda gani lakini sasa hizi kwenye media?
Eh?
Muda gani sasa hizi?
Eh, miaka 27 sasa.
Oh.
Eh.
Wow. Kwani ulianza ukiwa mdogo?
Tuko 2024, eh? Yeah. Since 97.
Oh really? Na bado unajisikia bado upo una
Barobaro.
Bado umesimama.
kijana barobaro.
Ulianza kwenye radio ama TV?
Radio bana. Radio, radio. All the way in yeah, 97. Ah, I just turned 20. Yeah.
Turudi pole pole. We Eric Latiff, umetoka, I'm so sure this you get so many times when you meet people.
Eh.
Ila tu a little bit of your background, umetokea wapi, umezaliwa wapi?
Eh. Nilitokea tumboni mwa mamangu.
Pande gani ya Kenya? Hey, interview itakuwa ngumu.
Ngumu.
Tumeanza, sio?
Hai.
Basi umekulia wapi basi?
Ehe, huko kwa mamako ni wapi?
Ushasikia mahali panaitwa Loitoktok?
Yeah.
Yeah, mimi nimekulia Loitoktok. Nimezaliwa Nairobi. Wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi Nairobi, alafu wakahamia pande hizo za Loitoktok.
Ah.
Sasa nikisema Loitoktok, kuna wase kadhaa hapa wamesikia Lokichogio, wengine wamesikia Lokitang.
Hizo ni mbili tofauti. Oh.
Yeah, those are like 1,000 kilometers apart. Loitoktok iko pande za Kajiado, Kajiado Kusini, karibu na boda ya Tanzania.
Okay. Oh, Lokichoggio ni?
Lokichogio iko pande za South Sudan kule iko Turkana County.
Oh. Oh.
Yeah?
So ukalelewa, you're born here?
So nimelelewa.
Kwani wazazi walikuwa wanafanya serikali nini? Mlikuwa mna move move, ha?
Yes, kawaida hizo siku.
Wangapi wewe kwenye familia yenu?
Watu watatu sisi, vijana. I'm the middle born. First born ako na miaka, gap yangu na first born ni miaka 8.
Oh really?
Gap yangu na second na third born ni miaka 8.
Wewe mtoto wa katikati?
Mimi mtoto katikati.
Ah, watoto wa katikati, people have this notion by the way, sijui kama mshawaisikia.
Ehe.
Watoto wa katikati huwa ni ngumu ku make it.
Ehe.
I don't know if you've heard this. Kwa sababu hivyo ndio watu huwa wanasema, yule wa kwanza sana sana atajipush.
Wamesema hivyo? Because of why?
Kwanza ni pressure.
Alafu wa mwisho kwanza ndio he doesn't
Akona expectation.
Wameshaanza kubembelezwa.
Sasa huo.
Sasa huyu hapa katikati ako confused. How was it for you growing up in that family, watoto watatu?
Sasa tuongelee
I think kwa mwisho ndio hata kumake it, hata kumake.
Kumake yenyewe ndio ngumu.
Ndio shida.
Itakuwa ngumu. No, it was easy.
Mm.
Kama unavyosikia kuna gap ya miaka 8.
Mm. Ah.
So each one of us was like an only child kwa miaka 8 hapo, unajua kwa wewe ndio last born.
Mm. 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 Mm.
So it was an easy upbringing, easy growing up.
Yeah. Mm.
Umesema wazazi walikuwa wanafanya kazi kwa serikali, ina maana kuwa mlikuwa mko vizuri pia.
Sasa sijui. Hiyo ni relative bana, unajua.
Mlikuwa na do.
Ya, hapana, hapana, familia ya kawaida tu.
Mm. Mm.
Hamkuwa mapunk.
Chini ya maji.
Ulisoma wapi? Shule ndio itatuambia. Shule ulisoma wapi?
Hapo hapo Loitoktok. Kimana Primary School.
Alafu shule ya upili.
Kimana Primary school.
Ya na high school.
Ulisomea primary ya primary. Ukisikia mtu amesomea primary unajua basi huyo basi.
Hapo kuna kitu hapo.
Ah, huyo ni Huyo mtoto wa kawaida.
Mtu wa kawaida huyo.
Shuleni pale kwa mtoto aina gani? Mtoto ambaye alikuwa anashika kitabu sana ama yupo yupo tu?
Sikuwa nashika kitabu sana, lakini nilikuwa napita mtihani. Sasa kuna tofauti hapo, unajua?
Tofauti ni gani?
Eh?
Ulikuwa unashika kama namba ngapi hivi?
1, 2.
Ah, wewe ni mwerevu. Unataka kudanganya wenzako. Wakati una grow up, umesema high school was where?
High school Mangu.
Ah, sasa unaona Clemo. Clemo hata amepanic sasa.
Sawa.
Usipanic.
So ulikuwa chopi. Ulikuwa tunaweza kusema ulikuwa chopi, Eric.
Ah, tunaweza sema tuseme tu, tuseme. Tuseme bana, tuseme.
Tusi beat about the bush.
Ah, tuseme tu. Twende tu straight.
Pinde pinde maneno.
So I mean Mangu High School kipindi hicho na bado kipindi hichi ni skuli ambayo ni ya machopi na nini na nini. Ndoto yako kubwa ilikuwa ni gani? Unasema hii lazima ni achieve.
Sasa acha nikwambie. Nikiwa pale Kimana Primary, Kimana Primary. Kila mtu alikuwa na talanta yake. Kuna watu walikuwa na talanta ya PE, kupiga masomersault, nini nini nini. Kulikuwa tuna talanta ya ball. Pia mimi nilikuwa goalkeeper shupavu.
Kutegemewa.
Lakini mostly nilikuwa wakati kuna Parents Day, kuna mkutano, mheshimiwa anakuja kutembelea shule. Unajua vitu kama hizo, kuna harambee kwa shule nini nini nini. Sasa mimi ndio nilikuwa natangaza.
Natangaza MC ama?
Ah, sasa mimi ndio nilikuwa nakaribisha wageni, nawapatia ratiba ya siku. Niko pale kama msomaji wa habari. Naisoma ifuatayo ndio taarifa ya habari. Alafu naambia watu sasa siku fulani mheshimiwa fulani alitembelea shule ya msingi ya Kimana Primary ambapo aliongoza katika hafla kubwa ya kuchangisha pesa nini nini. Sasa hapo hiyo ndio nilianza hii kazi ambayo nafanya saa hizi.
Kwa ufupi unasema ndoto
Nilianza nikiwa primary school. When I was about 10 years old, like this, hapo ndio nilijua mimi nataka kazi ya utangazaji bana. Mimi sasa unajua nilikuwa kijana hata sijavunja sauti bana. Lakini kazi yangu ilikuwa nimesema kwa maisha yangu mimi ile kazi nataka kufanya ni ya kutangaza. Nilikuwa napenda sana kusikiza redio.
Watangazaji gani walikuwa wanakuinspire your time?
So kwanza na wajamaa wa news, eh? Kulikuwa na the late Daniel Njuguna Gatei, kulikuwa na Leonard Mambo Mbotela, kina Ngulamu Mwaviro, kuna Robert Matano, lakini kuna huyu jamaa alikuwa na nywele ya afro, alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Hamisi Temo.
Hamisi Temo. Hao. Alafu kwa upande wa continuity announcer, sasa kulikuwa na kina Elizabeth Omolo, Amina Faki, Khadija Ali, hao wote hao kina MDJ Bifondo, Ali Salim Manga. Hao wote sasa nilikuwa kazi yangu ilikuwa kusikiza tu kwa redio. Lakini kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anafanya show siku za Jumapili. Alikuwa na show kadhaa hivi, lakini Jumapili alikuwa anafanya show mida ya saa 5 saa 6 hivi nafikiri. The Blackest Man in Black Africa.
Oh.
Ah.
But
Fred Obai.
Roger. Inaitwa Roga Roga.
Machoka. Sasa hizo siku miaka ya 80 alikuwa anafanya show moja hivi, ilikuwa imedhaminiwa na Sanyo. Kuwa juu, kuwa tops na Sanyo.
We.
Hicho kipindi kilikuwa kinarujia saa I think saa 5 hivi ama saa 6 Jumapili. Ilikuwa na show moja inanibamba sana. Sana. Sana nilikuwa namsikiza tu nasikia yaani jamaa ana sound. Ako easy, ana flow, ana enjoy show. Akipiga show hivi. Alafu sasa nikapata kumuona kwa TV akifanya music time. Kamuona hivi, vijana kaa kando. Kina mama kaa kando. Wazee kamata position. Ilikuwa music time on KBC.
Anajua kwamba ulikuwa unaminspire kiasi hichi.
Oh yes. Oh yes, yes, yes. Pia huyo jamaa alikuwa akifanya kazi kabla ingia utangazaji, alikuwa anafanya kazi kwa serikali. Sasa walikuwa wanafanya kazi na mamangu. Sasa tukisikiza redio, mama alikuwa ananiambia, huyu jamaa anamjua huyu bwana.
Eish.
Nasikia unajua huyu jamaa? Ai! Uko serious?
Ni kazi.
Saa zingine nasikia tu mamangu salamu lele sikuwa pale like talk talk. Na yeah. I want to be like this guy. So nilipatana naye, by the way, if I can just jump into that. Nilipatana na huyu jamaa when I just started, nilienda nikamtafuta 90, hiyo 97 98. Nilitafuta Fred Obachi ako wapi, ako wapi, nikapata alikuwa anafanya, alikuwa na kampuni fulani ilikuwa inaitwa FM35 Promotions. Ilikuwa kampuni ya productions na marketing. Nikaenda nikamtafuta, nikampata, nikamwambia, "Sasa sikiza, mamangu ni so and so, mimi naitwa Eric, nini nini, saizi niko Metro FM." Akaniambia, "Ah, kijana." Nikamwambia, "Sasa niko Metro FM sababu yako.
Oh no.
You're the reason I wanted to do this." Ah, jamaa akafurahi.
Oh, that was wonderful.
So to date, Uncle Fred lazima nitumie message once in a while. "My son, I'm proud." Nasikia very good.
Oh, nice. That's a really nice story to hear.
Oh, I love that guy.
Oh, nice.
Yeah.
Nice to know. Sina KTN umefanya kwenye TV gani nyingine?
Ah, K24.
Ah, yes. I wanted to ask you this question. Between radio and TV, unapenda gani zaidi?
Ah, radio bana.
Really?
Yeah.
Oh, yes?
You see, like I told you, I'm a radio guy from the very beginning, right? Kile ambacho kilinivutia katika utangazaji ni radio. So my first love was radio. My first many years, my first decade actually, my first 10 years was on radio. So radio is natural for me. Niko katika radio kwa microphone like that, I'm a natural. So TV sasa kuna, this is a secondary thing. This is
No.
Kuna kipindi kuja ukawa hauko kwenye media, ukawa kimya. Yote ulikuwa unajishughulisha na nini?
Juzi juzi tu niliingia kwenye retirement.
Ah.
Yeah, that was in 2016. So 2016 nilikaa nikaona, okay, I've been here, I'm now going to do 20 years. I want to do something a bit different. So nikasema I want to get out of full-time employment and go and start my own thing, start something different. So nilikuwa nafanya kazi Capital FM hiyo time. So nikatoka Capital FM, nikaenda nikaambia mdosi Kirubi, nikamwambia, "Mzee, si unafanya biashara? Hata mimi nataka kufanya biashara." Nikamwambia, "What do you mean?" Nikamwambia, "Eh, bwana." So nikaenda nikafungua a communications agency which I'm still running. It's called Zeze Digital.
Oh, yeah?
Nafanya mambo ya digital communication strategies, PR, mambo kama hayo. Until, lakini nifanya for 2016 to about 2019, when TJ Tom Japani alinipigia simu siku moja hapa akaniambia, "Sikiza baba, sasa kuna show ulikuwa unafanya Capital, kuna show nataka kuanzisha kwa session mpya and I want you to be one of the hosts. Unaweza kubali?" Nikamwambia, "Sikiza, mimi niko retirement bana, usinisumbue kazi ya ati hapa hivi, wewe umeingia saa ngapi, mbona huja clock in?"
Mimi nimeretire.
Saambia, "Ah, hapana, hiyo kazi sifanyi." Nikamwambia, "Ah, just for the show." Nikamwambia, "Kama ni just for the show ni sawa, you go get ready, ukiwa ready niambie." In principle nimesema yes. Tukakaa kama miezi 6 kabla nipigie tena niambie, show station inaitwa Spice FM itaanza, njoo tuongee. Lakini nilikuwa nishamwambia ni sawa in principle, kama ni kufanya tu show basi, na hiyo ni show ya just talk show, current affairs, information, hiyo niko sawa.
Hapo ndo ukaingia sasa Spice FM.
Sasa ndio nikarudi sasa Spice FM.
Unampenda sana mwanamuziki, unampenda sana sana.
Sana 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 sana.
Apart from Wangu, ngoma gani yake nyingine from back in the day labda ambayo inakubamba zaidi?
Nyingi sana actually, I don't remember their titles, but nikisikia tu hivi
Ama unaweza imba kwani?
Sijui kama naweza imba, but I like her music.
Jaribu moja. Oh, really?
Nimemfuata vile amegrow katika industry, wakianza kwa ile Coke competition, Coca-Cola Pop Stars, and then akaingia radio, alimpata Capital FM,
Coca-Cola Pop Stars.
Kwa hivyo mshafanya naye kazi pia.
kafanya naye hapo kidogo. So she was a young girl starting out, nimemwangalia tu hivi, then akaenda kwa radio zingine. So I've just been following her and seeing how she has maintained.
True.
Pia kaingia kwenye acting.
Umemfollow kweli kweli.
Nimemfollow kwenye acting, yeah.
Bwana Eric Latiff.
She's actually, I've seen her growth, and in fact hata nilimtumia message nikamwambia, "I've actually admired your growth."
Yes. She has remained very consistent.
Particularly when she went into acting and I saw that her acting was brilliant. She's very, very good in acting.
In fact, last year,
Nikamtumia message nilimwambia na si alishinda, sio?
Kalasha was best actress.
Kalisha. Hata this year pia alikuwa nominated pia.
Yes, she was.
Yeah, so I've told her. I've realized that mahali sasa tumefika, mtu anapewa maua yake.
Yes.
When I remember something, I tell you right there and then.
Yes.
I tell you, yes, I like this. This one I'm not very sure. Ai bana Clemo, lakini ai, sijui lakini ai, atumeacha umeacha, hapana, umeacha Mwende, sijui hapana. Hiyo show sijui kama nitafanya. Wewe na Mwende ndio hiyo ndio pairing. Huyu mwingine naye mnafanya ai.
Kwa ufupi ukweli unaupenda. Ukweli ndio unaupenda.
Yeah.
Eric Latiff ndio mgeni wetu kwenye studio.
Sometimes too much.
Nimeona hivyo, nimeona vile umeanza kwenda. Bwana Eric Latiff. Tulikuwa tunazungumza sasa pale, unatuambia kwamba kazi yako ya kwanza umefanya ukiwa 20 years. First of all ukaenda ukazungumza pale na Fred, si ndio?
Yes.
What happened ulivyozungumza naye?
Na ilikuwa baadaye, already nilikuwa nishaanza
Ushaanza
Oh, ulikuwa ushaanza.
pale Metro FM.
Metro pale.
Yes, I remember that.
So nikafanya Metro. Nilianza kama intern tu, trainee.
Wa kawaida.
Wakati huo nilikuwa nishatoka, of course nimemaliza high school, nimeenda KIMC. Nilijipeleka KIMC, kasema hapa ndio, I have to go to KIMC.
Alumni.
This is the only place that will train me to be a broadcaster.
KMC.
Maisha yangu mimi nataka kuwa broadcaster. Mambo ya kwenda sijui university sijui kufanya, yeah, sitaki mimi. Mimi nataka. Yeah, so I went into that one. So nikafanya Metro 97 as a trainee, 98, a bit of 99.
Yeah.
Nikatoka hapo sasa nikaingia Family FM. Siku hizi inaitwa Radio 316. So tukaanza Family FM ikianza tu. Maanake KIMC nilisomea engineering.
Oh.
I saw that on the internet.
Telecommunications engineering. So hiyo ndio taaluma ambayo nilijifunza. But I wanted to be in broadcasting. Niliingia engineering sababu ya, I just ended up in engineering. Niliapply KIMC nikaambiwa wewe engineering straight.
Kwa sababu grade unasema ulikuwa umepita sana mpaka waoni atuoni ukiwa qualify mtangazaji.
Hizo grade zako.
I'm not understanding, eh? Waliona grade iko juu.
So nikafanya engineering, but then as I was doing engineering bado nilikuwa sasa nimeanza kuingia Metro. Metro ikianza nikafanya pale, nikafanya, uliniuliza kama nishafanya show kama hii. Metro Love Zone at night. Nilikuwa hata juzi katika mazishi ya Rita Tinina, Emmanuel Talama alizungumza pale akasema tulikuwa college pamoja na Rita na Emmanuel na wengine. Walikuwa wananituma na salamu nikienda kufanya show usiku.
Oh. Oh. Wapige shout out pale.
Nipige shout out, unajua ni Love Zone, so niko na ka message hapo hivyo, Clemo ametuma ujumbe kwa
Yeah. 1 2 3
Totos.
1 2 3.
1 2 3. Nikuulize.
Ama anasema Mwende, niko na ujumbe wako kutoka kwa anonymous guy.
Ah.
Bas.
Na unajua show za usiku Clemo zinatakaga sauti ya chini.
Oga ni pole pole ya
Bas. Pole pole.
Melo.
kujivuta.
Yeah. Hazitaki hizi zetu. Sasa let's talk about your longevity katika biashara hii ya broadcasting. Umekuwepo kwa muda, umetuambia 27 years. Niambie siri tano ama vitu vitano ambavyo vimekusababisha tano.
Tano.
Tano, 27 is a lot, so you have to give us 5 of longevity in journalism.
I think the biggest one, and we waambie watu hivyo, is passion.
Yes.
There are people who end up here because they want something. You're in this because you want fame, unataka ujulikane, nini. So what you're doing does not matter. It is what you're getting out of it. Sasa zingine utaenda hapo utakuwa disillusioned. But if you have a passion for what you want, you're doing, I think that has kept me going.
Okay.
So number one is passion. Number two, be professional.
True.
And always remember that you're as good as your last job. Show ikiisha saa hii, Mwende, kesho hatutakumbuka mambo ya jana.
Yes.
Show ya kesho ni ya kesho.
Tunatupatia. I agree.
Show ya leo ni ya leo, you know? So always remember you have to be professional, you have to work at it, you have to continue thinking hard and working hard. Then the other thing is Well, hiyo work hard. Nothing comes easy. Kuna wengine ambao sasa wanajua, wanasikiza, wangependa kuanza kazi wherever, hata kuanza kazi yoyote ya utangazaji, ya ufundi, ya nini, lakini if you're not willing to work hard, you just want to get in there, usikia ati sijui jamaa analipwa 400,000, wewe pia unataka 400,000, hujui ametoka wapi bana, haujui ameanzia wapi. Work hard, work your socks off. Whatever the opportunity you get, honor it. Respect other people. Lazima you have your co-workers, you have your colleagues, you have people. Na hiyo ni kubwa sana kwangu, manake especially for now you, we ni Mwende Macharia. Unaenda mahali, "Hey, Mwende, Mwende, Mwende," unasumbuliwa literally. But then kuna mtu anakuona hapo hivyo, you are their role model, their idol. They look up to you. They think about your life, they look at you and they want to emulate aspects of your life. So anataka tu mtu ukimsalimia, akikusalimia, umuone. I just want you to notice me. Unasikia vile watu wanasemanga, leo nipiga picha na Mwende hivyo. It's important to respect people like that because you never know what you've done for them.
I agree.
Mi nakumbuka that's what happened to me. Nilikuwa naenda nasimamisha msee hivi, mimi sasa kijana hapo hivyo nimetoka Loitoktok, nimetoka wangu, na natafuta ni njia gani ambayo nitaingia kwenye media. I knew nobody. And I went and I remember the first person who told me about KIMC alikuwa anaitwa David Arap Maiyo. Alikuwa msomaji wa taarifa za habari KBC TV. Nilikuwa nimeenda nimesimama hapo nje ya KBC. Naangalia tu hivi, najiambia, one day, one day I want to do this thing. I don't know any. Sasa nimeona ma-GSU wamejipanga hapa nje. How do I get in here? David Arap Maiyo akatoka ndani, akatoka nje. Nikamwona, ah, huyu jamaa nilimwona kwa TV jana usiku. Nikamsimamisha, "Excuse me sir. My name is Eric. I want to join the media." Alisimama. Akanisikiza. Akaniambia, "Do you know KIMC?" Nikamwambia, "No." Kenya Institute of Mass Communication. Nikamwambia, "No." Akaniambia, enda tafuta gari za South C, nini nini nini, uambiwe kupeleka KIMC. Hivyo ndio nilijua KIMC. I remember David Arap Maiyo up to date because he stopped.
To give you
To him it was nothing. Ilikuwa dakika zake mbili, dakika 2 tu, dakika 2 angesimama hapo hivyo avute sigara, dakika 2 za anything. But for me it changed my life.
Kabisa.
Yeah.
Ya mwisho.
So always remember the where you've come from. Always remember your journey. Because if you remember your journey, you see, like now I'm remembering Arap Maiyo. It helps you to pay it forward. It helps you to also remember, because somebody was good to me and this is how it changed my life. It costs me nothing to be good to someone, you know?
True. Oh, yeah?
Kutana na msee hapo hivyo namsalimia, hey, hivi. Sawa, msikize.
Clemo, umepata hizo habari?
Msikize tu. Hata kama utamsaidia, msikize. Alikuwa anataka umsikize. Bas. Kuna siku moja atakupatana na wewe miaka after 20 years akwambie, "Manze Clemo, tulipatana. Nikakwambia, lakini ulinisikiza." Hiyo.
Maisha yako umeweka chini ya maji sana. Like there's really nothing on the internet apart from your work. Yes, in regarding to your family, to your siblings, whether kama una familia, una watoto na vitu kama vile. Kwa nini uliamua kuchukua maamuzi hayo?
Because I'm a different brand and they're different brand. We are all individual brands. Okay? Sasa, first of all, yes, niko na familia. Nimeoa. Miaka ngapi sasa? 20.
Wow.
Kuna mtoto. Yuko university, ako na miaka 20. Sasa, those are individual people. I chose this life. Unless they choose that life, I'm not going to drag them into it. So I keep them private. They're not private. I talk about, mi huzungumza, nasema, yeah, I'm married, my wife, this is the other. But I will not come out and say, oh, my wife, you know? Yeah, it's her life. It's my daughter's life. It's Eric Latiff's life.
Yeah?
Wewe ni mojawapo wanahabari ambao wamefanya interviews, eh? You've moderated in presidential debates, umefanya mahojiano na wanasiasa na unafanyaga hata kila asubuhi. In fact wengine wanakuletea mabarua, kupeleka kotini na vitu kama vile.
Haya mpaka saizi.
Hiyo ndio unaweza isamapaje hiyo experience ya kuinteract na viongozi sana ama politicians rather?
I think mahali ambapo nimefika saizi, it's about accountability. Umekuja umeitisha uongozi, umeomba uongozi, watu wamekupatia uongozi, wamekupatia the privilege of serving them. You're accountable to them. Okay? So jibu maswali. Now, fortunately, in fact, with this new government, many of the people who are in government are either my age mates, my juniors, my peers. So I have no problem asking them even the difficult questions. Even the ones who are senior, of course, the president and the others. But I've been with them in this journey for 20 plus years. So tumejuana, and I've read the name William Ruto in the news for so long that William Ruto to me is a name. So when I sit across the president, I see, yes, he's the president. I respect the office and I respect the man for who he is and what he has done. But he's accountable.
Yeah.
Lazima ajibu maswali. I mean, tulikupatia kazi.
Swali utajibu.
Hii kazi unafanya ama umefail?
Hiyo point inaniburudisha zaidi. Napenda watu wajibu maswali mimi.
Jibu swali bana.
Do you have an interest in politics? Sababu unaona wanahabari wengi wanaangukia huko.
Nah. Nah. No. Sasa siwezi, mimi siwezi fanya siasa.
Kwa nini huwezi?
Ah, yeah. Siasa is a dirty game, man. Ah. So it's dirty in many ways, but dirty in terms of, mwanasiasa akikaa hivi, lazima angalie nyuma saa zote, angalie mbele saa zote, anze kufikiria, mbona Mwende ameniuliza hili swali? Ako na nia gani huyu? Nini? Ai, surely. Ah, see, no, I'm a simple man. I'm a humble man. An honest man.
Uko karibu kuretire tena, maanake uliretire tukakutoa huko, tukakuleta Spice. Ulikutoa tukakurudisha.
More retirement.
No, is it any soon ama bado upo sana?
Ah, bado nipo.
Bado upo.
Bado nipo. You see now, what I'm doing now is in my retirement. Yeah, I'm just pursuing my passion in my retirement. I'm enjoying what I'm doing. And I love it.
Oh yeah?
Yes.
Hauna scandal kabisa. Mi sijaisikia anything about you. Ina maana kwamba you protect yourself when you're out there.
Alhamdulillah.
Eh? Eh?
Alhamdulillah.
Ama unacheza na editors wa blogs, Clemo. Ambia we cheza, zima hiyo kitu.
It's because I'm a simple man. Yeah.
It's true.
Naishi maisha yangu tu polepole taratibu. Angalia sasa Clemo ameingia kwenye internet sasa.
Hata
Anataka amesha ku Google.
Angalia.
Ona, nataka tumwachilie aende. Simuongee naye basi.
Angalia.
twende kazi.
Ati Eric Latiff, ati Eric Latiff scandal. Hiyo ni ana Google hapa.
Ameandika hivyo.
Zishafinywa zote kaka.
Usimalize kabla hujajibu Clemo. Vile mnaongea
Yeah, inakuchukua muda gani yani kujitayarisha?
for a 4-hour talk show.
For a 4-hour talk show. Every day kama saizi, we are just prepping for tomorrow and the day after.
Yeah.
So kila siku lazima tupange tuseme, what are the big conversations that we need to have. Kuna madaktari wameenda strike, kuna shule zinafungwa, ma headmaster wanasema hawana pesa, kuna nini, kuna fertilizer gushi, kuna hizo vitu zote. So you're constantly researching and you're consuming information.
True.
Kwangu mimi it has been easy because I say I've been in the news desk for many years and this is what I do. So you're constantly consuming information and cross-checking. Now over time utaona that that kind of research becomes easy because you already have a lot of information with you. Tukianza it was a bit difficult because lazima kila kitu fanya background search, background research, nini nini.
Yeah.
Sasa tukifanya mambo ya ati, oh, migomo ya wauguzi. Nakumbuka last year tulikuwa na jamaa tulimhoji, tukamuuliza ABCD akatuambia, so I still have remember it. The last time walienda strike I remember. The last time who was the CS I remember. CS Sicily Kariuki akuja hapo namuuliza, wewe madaktari walienda strike wakiwa waziri ulifanyaje? Anatuambia. Unaleta Amoth anatuambia. So next time hata wakienda strike next time, hizo miaka zingine zote ambavyo wamefanya strike, I remember what they've said and I have taken down notes. So najua what's the context of The strike this time.
All right.
So research ni throughout, Clemo. As long as umefungua macho hivi, research hii hapa.
Sawa. Wacha tumalize show tuanze yetu research.
Twende kazi.
Eric Latiff, we are really grateful.
Shukran kwa kuja.
Asanteni sana.
Asante sana kwa kuchukua muda wako. Clemo, this is mara ya kwanza ashawahi kaa kwenye radio station akaulizwa maswali ndani ya Connect.
Ndio hivyo.
I thank you guys.
Tuko mbele pamoja.
It was a pleasure. I never thought it would be this easy.
Yes. It is that easy.
Ah, mbona watu ukataa kwenda interview?
Una salamu za kurusha leo? No, that ulikuwa unarusha salamu kitambo za watu.
Eh?
Una salamu leo?
Ah, kuna jamaa wengi. Mbele kwanza kabisa ningependa kusalimia chamana rafiki.
Baba na mama akiwa Ingo.
Baba na mama wakiwa Ingo, kila mtu ambaye anasikiliza. Najua kuna jamaa kadhaa hapa wanasikiza. Dennis Chebitoi najua anasikiza, Nzao Musau anasikiza, Urban Settler, na wengine ambao ni kadhaa kadhaa marafiki.
Yes. Yes. Tuko mbele pamoja.
Wale wote wanaosikiza na kila mtu ambaye anasikiza kama wako upande za Loitoktok, Kajiado, Kimana. Kama kuna mtu wa Kajiado angependa kuwa mtangazaji, kama kijana wa Kimana alifanya, pia wewe unaweza.
Safi sana.